Lakini wewe ambaye unatusikiliza, kama ilivyo kawaida, majira haya ya jioni, jua likiwa linazama, kipindi chetu cha Sunset in Tanzania, kipindi ambacho kinazungumzia utalii, ndio kinakuwa hewani. Kikawaida kipindi chetu hiki kinakuwa na vipengele vitatu. Tunakuwa tunadondoza utalii, ambazo hizi zinakupa wewe nafasi ya kufahamu vyanzo, vivutio na rasilimali za utalii ambazo zinapatikana katika visiwa vyetu vya Zanzibar. Lakini wakati mwingine tunagusia sehemu ya pili ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa maana Tanzania bara. Lakini pia tunakuwa na kipengele cha mada. Hiki ni kipengele ambacho kinampa fursa Mzanzibari na Mtanzania yoyote ambaye anacho chochote kuhusu sekta ya utalii kuweza kutoa mchango wake. Wengi tunafikiri kwamba tuna nafasi ama hatuna nafasi ya kuweza kuchangia maendeleo ya taifa letu mpaka uwe mbunge, mwakilishi, unasimama bungeni huko unasema, lakini kupitia jukwaa hili basi unapata hiyo fursa. Lakini kipengele kingine tunakuwa tunawaalika watu mbalimbali kutoka taasisi za serikali, taasisi binafsi, lakini hata raia mmoja mmoja ambaye naye anafahamu chochote kuhusu utalii, basi tunamkaribisha hapa. Leo tuambie wasikilizaji wetu kwamba tutakuwa na kile kipengele cha mgeni. Sasa mgeni au wageni ambao leo tupo nao tutawafahamu muda mfupi wanatokea wapi, lakini kwanza tutaanza kwa kusalimia na mimi na wao hapa, alafu nitawapa nafasi na wao ya kukusalimia, ya kujitambulisha unatokea wapi na shughuli zao ni zipi. Karibuni kwanza, na tunasema niwasalimie kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Iendelee.
Nasema kazi iendelee.
Au hivi, karibuni sana.
Asante sana.
Asante sana.
Mimi jina langu ni Bakari Masudi na nikupe nafasi na nyinyi ya kumsalimia msikilizaji wetu kwa kujitambulisha majina yenu na nafasi zenu, alafu ili anaotusikiliza huko ili tuwe tunakwenda naye sambamba. Karibuni.
Asante, asante.
Karibu.
Asante. Na mimi naitwa Andrew Cuthbert Njavike, natokea mkoa wa Njombe, ni afisa utalii halmashauri ya wilaya ya Ludewa.
Naamini kwa hicho ambacho mmekuja Zanzibar kujifunza chochote kuhusu utalii, mtaondoka na mambo mengi. Kwanza hapa ndio pahala penyewe hapa. Katika kipindi hiki utajifunza mambo mengi, pengine tukipata nafasi huko, pengine kabla ya kuondoka kurudi nyumbani, mnaweza tukaona mazingira yanaruhusuje tena, pengine mkawa kuja kupata chochote. Sasa tuje kwa bwana utalii.
Naam, naam.
Bwana utalii, kwa sababu hapa kama ambavyo nimesema takriban jopo zima hili lina kipindi hiki ni cha kwake, kwa sababu hiki ni kipindi cha utalii.
Sawa.
Kwa hiyo wewe ni nafasi yako kubwa tu katika kuelezea, unaweza ukatuambiaje? Mimi nao wadau Mbeya kule, Mbeya kuna bwana mmoja anaitwa Alphonse kitu kama hivi, ni mdau wangu, tumekuwa tunawasiliana na nieleza harakati ambazo zinakwenda kule Mbeya, lakini pia Arusha pia pale wapo wadau ambao tunazungumza pia kwa simu mara nyingi tu, na wewe nadhani tutaacha mawasiliano hapa, tutabadilishana mawasiliano kama kuna jambo ambalo tunaweza tukashirikiana, basi sisi tupo tayari kwa ajili ya kuona tunasaidiaje pengine wenzetu wa Tanzania bara, tunashirikiana vipi ili kuweza kukuza utalii wetu. Kwa hiyo karibu sana.
Asante. Sisi tumekuja kubwa kwanza kutangaza fursa za utalii zilizopo kwenye mkoa wetu wa Njombe na kwenye Ziwa Nyasa na wilaya ya Ludewa kwa ujumla.
Ndio. Ndio.
Lakini pili, tumekuja tujifunze namna wenzetu mnavyoendesha utalii.
Ndio.
Utalii wa Zanzibar sehemu kubwa ni wa utamaduni. Wa utamaduni nimepita huko, nimeona, nimefika fika huko Mji Mkongwe wapi, nimeona namna utalii unavyoendeshwa.
Ndio.
Nikataka kujifunza pia huko kwenye utamaduni kuna nini watu wanakimbilia. Sababu kama unavyojua kule kwetu bara utamaduni wetu ni wa nature, ule wa hifadhi za taifa na nini, ndio umejaa sana huko kuliko huko. Kwa sasa kwa jiografia ya mkoa wetu wa Njombe hususan Ludewa, tuna utalii wa aina zote mbili. Tuna utalii kwanza wa fukwe. Sisi kwa bahati tumejaliwa kuwa na sehemu kubwa ya Ziwa Nyasa. Kwa hiyo tuna ufukwe wa Ziwa Nyasa kule. Tuna milima, safu za milima Livingstone kama unazisikia zipo huko kwetu. Lakini pia tuna misitu ya asili na ya kupandwa.
Ndio.
Tuna misitu mikubwa sana ya asili iko kata ya Milo na kata ya Madilu kwa wilaya ya Ludewa. Lakini pia tuna misitu iko Njombe nyumbani tu, msitu wa asili pale nyumbani tu una maajabu fulani kama unausikia tunao kule. Tuna hifadhi ya taifa ya Kitulo ambao watu wanaita Garden of God. Ni kama bustani ya Mungu, ina maua ya asili yameota pale, mpangilio mzuri kabisa. Kwa hiyo ni utalii huo wa asili tunao. Kule Ziwa Nyasa pia tuna aina ya samaki ambao kwa tafiti zilizofanyika ni samaki ambao wako Ziwa Nyasa pekee. Tuna samaki au tunawaita mbasa, lakini pia tuna samaki wa mapambo wapo.
Ziwa letu lina maji masafi, ni ziwa tulivu, linafaa kwa shughuli zote za utalii. Tuna fukwe nzuri zinazofaa kuwekezwa kwa ajili ya ujenzi wa mahoteli ya kitalii na shughuli zote za bichi za utalii.
Hizi fukwe lakini za ziwa, sio za bahari.
Za ziwa, sio za bahari. Ni fukwe za ziwa. Fukwe ni fukwe tu ya bahari, fukwe ni fukwe.
Ndio.
Lakini pia tuna utalii wa utamaduni. Kwa mkoa wa Njombe tuna takribani makabila manne hivi. Tuna Wabena ambao wako wilaya ile ya pale makao makuu ya mkoa pamoja na wilaya ya Njombe vijijini. Tuna Wakinga wako Makete kule, tuna Wapangwa wako wilaya ya Ludewa, alafu tuna Wamanda hao wako kule mpakani na Ruvuma, kando kando kabisa ya Ziwa Nyasa. Kule hao wote wanatofautiana tamaduni zao.
Ndio.
Tunapozungumza utamaduni tunazungumza mavazi, chakula, maisha wanavyoishi, teknolojia zao zile za jadi na vitu kama hivyo.
Ndio.
Pia tuna malikale. Ninavyosema malikale sijui inaeleweka, ni kama hizi zilizopo hapa Mji Mkongwe nafikiri.
Ndio.
Tunazo.
Tunayo hapa siku ya urithi wa Malikale.
Yes,
Nadhani wanakuja wenzetu kutoka Tanzania bara, mara nyingi tunashirikiana nao.
ndio. Basi na sisi kule Ziwa Nyasa kwa mfano tuna maeneo ambayo wamishonari walipita, walijenga makanisa. Tuna kanisa liko Manda kule linaitwa St Thomas nafikiri.
Ndio.
Kanisa hilo lilijengwa na wamishonari au wanaitwa kina Archdeacon Johnson. Tuna kanisa liko Lupingu pale la RC lilijengwa na wamishonari, lakini pia tuna kanisa kongwe kwa kule kwetu ambalo linaaminika lilijengwa mwaka 1902 liko Milo, ambapo pale pia pana nyumba ambayo kuna wakati ilikuwa inatumika kama makumbusho. Wakati huo alikuwa anakaa askofu pale na huyo askofu pia alikuwa anafanya kazi kama DC. DC wa wakati ule, wakati wa mkoloni, anatawala wilaya ya Nyasa ikiwa ni huku kwetu Tanzania na Malawi kule kwa pamoja. Kwa vitu kama hivyo tunavyo. Na kwa ukweli kule kwetu utalii hatujaendelea sana, ndio maana tunafanya kila mbinu angalau kidogo kuutangaza. Vitu tunavyo, shida ni kwamba ndio tunaamka, tuseme hivyo, kwa kule kusini ndio tunaamka, na tuna programu ya utalii kusini. Afisa biashara ataifafanua vizuri, anaijua vizuri hii, ambayo inasimamiwa na wizara yenyewe ya maliasili na utalii.
Ulisema miongoni mwa vitu ambavyo mnavyo ni msitu wa maajabu.
Ndio.
Una maajabu gani?
Msitu huwa nyumbani tu ni msitu kidogo una mambo. Kwanza una ndege. Wale ndege wanaaminika ni kuku. Afisa misitu atanisaidia sana ili kwa sababu msitu uko wilayani kwake. Unaaminika una ndege. Ni wao wanaamini ni kuku wako kwenye ule msitu na hawachungwi na mtu, wanaishi tu kwenye ule msitu. Ni sehemu ya kivutio pia. Na msitu ule ni wa asili, lakini una mambo yake tofauti na misitu mingine ya asili. Afisa misitu atanisaidia sana kwa sababu ni sehemu ya anamofanya kazi yeye kila siku.
Ndio.
Lakini na kwa ufupi tumalize kwamba ni msitu mzuri sana na ni kivutio kizuri sana kwa kule. Lakini pia tuna jiwe moja liko Njombe. Ile jiwe lenyewe lilivyo pale juu lina kama shimo ambalo ni ramani ya Afrika hivi. Liko pale juu ya lile jiwe, vivutio vizuri sana. Tuna maporomoko ya mito kule, maji kwenye mito, mto Ruhuji tunayo. Tuna vivutio vingi sana sana.
Ngoja tumpe nafasi kidogo naye afisa misitu naye atuambie kidogo, alafu tutarudi kwako, maanake kuna vitu hapa hata sisi tunavyo.
Atuambie nyumbani tu.
Tunavyo. Kwa mfano unakwenda kwenye mapango, kuna masharti ya kwa humu unatakiwa uwe vipi. Na sasa hivi kidogo mambo yamepungua pungua, lakini wewe wakati unaeleza ya maajabu ajabu kama bado unaogopa ogopa, inawezekana ikawa labda mizimu ikasema inatoa siri. Karibu bwana.
Asante sana, asante sana ndugu mtangazaji.
Naam.
Mimi niongelee kidogo kuhusiana na msitu huo wa Nyumbanitu.
Ndio.
Msitu huu ni msitu wa asili ambao unalindwa na jamii ya pale ambao ni ya asili katika maeneo yale. Msitu huu una kuku wanaoishi kwenye msitu na hawazuliwi na kitu chochote. Ikiwa mtu anatembelea msitu ule, unaweza kumweleza kwamba ana bahati au hana bahati, au kuna kitu chochote kinaweza kutabiriwa juu yake, kitu chochote chema. Kwa hiyo msitu ule watu wengi wao wanautembelea, wanapata historia ya jamii yote iliyoko katika mkoa wa Njombe na Iringa kuhusiana na nani alizaliwa wapi, kwa maana ya generation nzima na utamaduni wao na ushirikiano na jamii nyingine za karibu. Kwa hiyo umejaa historia nyingi.
Na ukiachilia mbali Kwenye mambo hayo ya hifadhi inatumika kwenye mambo gani? Wa jamii manake wanautumiaje katika mambo ya mengine mengine?
Asante sana. Jamii ya pale inatumia kwa ajili ya matambiko, lakini pia kupata historia mbalimbali za kabila zao pale.
Sasa nyinyi mnashirikiana nao vipi manake yale mambo ya kijadi na nyinyi wanasayansi, manake sasa hivi misitu inalindwa kisayansi, inaendeshwa kisayansi, mambo yanakwendaje?
Sisi tunashirikiana nao kwa maana ya kulinda utamaduni wa pale na kutumia katika masuala ya utalii ile eneo, lakini pia kuhifadhi asilia ya maeneo husika ikiwemo ya misitu pamoja na ya kiutamaduni.
Ndio. Bwana utalii, wewe ndo kama ambavyo nimekuambia ni kipindi chako kwa asilimia kubwa.
Ndio.
Mnafanyaje? Manake mmesema mtakuja kujifunza chochote Zanzibar, katika kuona sisi tulipotoka mpaka tulipofikia kwenye utalii.
Ndio.
Moja, sisi Zanzibar ni tunatumia pia vyombo vya habari sana, manake ndani na nje ya Zanzibar, manake inatangazwa Zanzibar, manake wapo hapa makampuni yanakwenda nje huko kutangaza utalii wa Zanzibar, kuitangaza Zanzibar. Lakini pia kuna mambo ya ndani ambayo yanafanywa, matamasha ya ndani yanafanywa hapa. Nyinyi mnafanyaje katika kuona mnawasisimua, mnawahamasisha wananchi kuweza kufahamu zile fursa ambazo zipo, kwa sababu rasilimali ya ndani manake ukiweza kuitumia vizuri inaweza ikasaidia katika kulikuza jambo.
Asante. Ni kama nilivyosema pale mwanzo kwamba sisi utalii kule kwetu ndo kama tunaamka. Ni kama tunaamka, lakini uzuri ni kwamba tuna nafasi nzuri ya kufanya kwa sababu vyombo vya habari tunavyo, tuna radio TBC zinashika kule tunapatikana, tuna radio mpya imeanza pale inaitwa Rafiki FM iko kule imeanza, kwa radio mkoani kule zipo, televisheni zipo, na kama navyosema tupo kwenye programu ya utalii kusini, manake tunaelekea huko.
Ndio. Ndio.
Tunatambua sana mchango wa vyombo vya habari kwenye sekta ya utalii na tuko tayari kuvitumia. Ndio maana hata tulivyokuja hapa tumetembea kwanza na afisa habari, kwa sababu yeye ndo anafanya hizi logistics zote ili angalau tuweze kutangaza hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo hivyo kuhusu mwamko wa jamii, tumeanza na utalii wa utamaduni. Na washukuru kuna watu kule wa mwambao wa Ziwa Nyasa wana kitu chao wanaita Rupingu Diaspora. Wao wanakusanyika kule, zinachezwa ngoma za utamaduni. Tuna ngoma nzuri sana nafikiri ilikuja mpaka Kizimkazi inaitwa Mganda. Ile iko kule Ziwa Nyasa, ni ya kwetu, sio ya mtu mwingine, na ilichukuliwa kule.
Ndio.
Kwa hiyo hao ipo huko. Tuna ngoma zinaitwa Vihoda, kuna matamasha mbalimbali yanafanyika angalau kuhamasisha watu. Na tupo kwenye project na afisa habari tuwe na kitu wanaita cultural festivals, sijui kama naeleweka, kwamba tunakuwa na matamasha ya kiutamaduni angalau hata mawili kwa mwaka.
Matamasha ya kiutamaduni.
Hii itahamasisha sana kukuza utamaduni wetu, lakini pia tukiongeza na utalii wetu wa utamaduni wa ndani.
Ulipotaja hiyo utalii wa kusini ikawa imenikumbusha huyu bwana wa Mbeya, Amos, anaitwa Amos.
Ndio. Sasa.
Amos. Kuna mambo mengi ambayo wanafanya sasa hivi kule Mbeya katika kuhamasisha pia hiyo utalii, ikiwemo kuita hata nchi za jirani, kwa mfano Malawi. Kuna kipindi mara mwisho aliniambia waliwaita ngoma za watu wa Malawi wakaja wakafanya tamasha kubwa kule, na kauli mbiu ilikuwa hiyo, kuamsha manake utalii wa kusini.
Wa Malawi ndio. Sawa sana.
Asante. Tumpe nafasi naye mkuu wa misitu hapo kidogo atuambie pengine wakati unakuja Zanzibar. Kwanza ni mara yako ngapi kuja Zanzibar?
Mara ya kwanza kuja Zanzibar,
Mara ya kwanza. Ulikuwa unafikiri au umepanga panga, umepata ABC kuhusu Zanzibar, kuhusu misitu, na pengine ungetamani sasa ufike wapi na mpaka sasa wewe umefika wapi?
ndio nilikuwa natamani nione jinsi mnavyotunza rasilimali zenu za misitu, namna mnavyotumia, namna ambavyo mnawekeza, lakini pia jinsi ambavyo mnashirikisha wadau mbalimbali kwa ajili ya maendeleo ya shughuli za misitu na maliasili nyingine. Nimeona na bado naendelea kuangalia na kuona. Nimeona mandhari ya fuko za bahari, miti, mazingira yanayozunguka kwenye mitaa yako vizuri sana na mimea mingi mmeitunza, mmetunza ule uasilia. Lakini pia nimeona jinsi ambavyo mnatumia rasilimali nyingine za misitu ikiwemo ile ya mikoko na miti mingine mingi sana.
Asante, lakini pia kuna swali hapa limeulizwa na msikilizaji, anasema tuna mpango gani, vipi tutaenda kuwafundisha wenzetu wana Njombe juu ya masuala ya utalii. Na niseme tu Tulisema toka mwanzo tumekuja kujifunza. Labda mtangazaji nikwambie, sisi kule Njombe nimesema tuna malikale kama makanisa hayo.
Ndio.
Tulikuwa tunashindwa namna gani kanisa watu ndani wanasali, sisi tulitumie kama kivutio cha utalii. Lakini nilifika ili kanisa la hapa, yes, Mkunazini.
Mkunazini. Mkunazini.
Nilifika miongoni mwa vitu nilivyotaka kujua ni hivyo, na swali pekee nililomuuliza yule aliyekuwa ananiongoza ni hilo: mnawezaje kumanage watu wanasali na nyinyi mnaweka ni kivutio? Akanieleza namna wanavyofanya. Lakini nikamwambia, lakini je, hawa wenye kanisa inakuwaje? Si kanisa lao ili wanatakiwa kusali. Na wewe nakuona ni tour guide umevaa na shati lako hapa ni kampuni, inakuwaje? Kwa akanieleza, ni miongoni mwa vitu nilivyojifunza ambao na mimi naenda navyo kwa wenzangu tukawaelekeze tuone tunafanyaje. Lakini pia yote kwa yote utalii ni usafi.
Ndio.
Na mkoa wetu wa Njombe mara kadhaa umeongoza kwa usafi kule Tanzania bara. Kwa hilo taenda tu kusisitiza kwamba jamani, tuendelee kuwa wasafi kwenye miji yetu, kwa sababu
Na hilo sisi nadhani sisi tunaweza tukajifunza pia hapo kwenye hilo. Sisi tunayo changamoto kidogo.
ni jambo nimejifunza, nimeona huku, nimeona na Njombe tumefanya kidogo vizuri. Na afisa habari alizungumza swala la Liganga. Labda kidogo kwa ajili ya uelewa, Watanzania wengi hawaelewi jambo hili. Tunapozungumza Liganga tunazungumza mlima wa chuma ambao unakadiriwa kuwa na tani bilioni 1.2 za chuma ghafi. Ndani ya chuma hicho kuna madini ya titanium na vanadium ambao wataalamu wanasema yanatumika kutengeneza vipuli vya ndege. Sasa huko mimi sio mzoefu sana. Kwa huko iko hivyo. Kwa ni mlima huko pale unahitaji kuchimba. Ni wakati wenzetu wanachimba mita 300 400 kwenda chini kutafuta chuma, sisi tunaporomosha kutoka juu na kukitumia. Ukifika pale bandani kwetu, licha ya kuona hicho chuma kidogo kilichopo, lakini utaona hata picha ya huo mlima ilivyo. Lakini pia tuna kitu kinaitwa mchuchuma. Mchuchuma ni mahali pengine ambapo penyewe pana madini ya makaa ya mawe, na makaa ya mawe hayo yatatumika kwa ajili ya kuyeyushia chuma, kwa sababu ili uyeyushe chuma kile unahitaji pia kutumia moto mkali. Kwa moto mkali huo ni wa makaa ya mawe. Kwa ufupi iko hivyo. Niliona watu wengi wanauliza chuma hakiwezi kuwa kama hicho anachokisema, lakini ni mlima mzima wa chuma ambao unayo madini.